Vigeregere kwa Bwana Yesu. Vigeregere kwa Bwana Yesu. Vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unasikia hiyo wimbo inakupendeza tu, inaingia tu. Bwana asifiwe. Inaingia kwa roho, si ndio? Bwana asifiwe. Hata mimi naipenda, ndio maana nasikianga kuwekewa, si ndio? Bwana asifiwe. Sababu ya nini? Hiyo wimbo iko na nini? Na message. Haleluya. Inua mikono yako juu, tushukuru Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya wimbo hii, isinipite kwa sababu wewe ni Bwana. Asante mtakatifu wa watakatifu, na ni wewe kimbilio na ni wewe tegemezi. Nimekuita Bwana masaa haya ya adhuhuri, naye sifa zikurudie kwa sababu wewe ni jemedari wa mijemedari. Umekuwa pamoja nasi kutoka dakika hii na tunaendelea Bwana majeshi. Baba, dakika hii nimesimama mbele ya watumishi wako Bwana mabwana. Yesu, ninahitaji neema yako Bwana ikanifunike kwa jina la Yesu Kristo. Naye madhabahu yote ya giza Bwana mabwana naiteka nyara in the mighty name of Jesus. Onekana dakika hii, utembee Jehova Jireh kwa watu wako, na neno hili Bwana litakapopita Bwana Yesu, ninaomba likae ndani yao kwa jina la Yesu Kristo, maana kuna mwingine isipokuwa ni wewe unatenda. Uabudiwe Yesu na upewe sifa, ni kwa sababu tumekuheshimu kutoka asubuhi mpaka masaa haya Bwana. Pokea sifa maana umetenda, na ni katika jina la Yesu na nimeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen. Kana utabarikiwa na Bwana. Kana utabarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia vizuri kwa sababu nikiwekewa hiyo wimbo nasikianga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sio hati kwa sababu yangu, lakini ni kwa sababu ya Jehova. Amekuwa upande wangu. Bwana asifiwe. Na amekuwa kimbilio, na anasikia tu kumtukuza bila kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako, mbona unarudi nyuma? Muulize tu, mbona unarudi nyuma wewe? Haleluya. Muulize, mbona nikahubiria huyu rafiki yangu hakukuja? Si kuna mtu ulihubiria hii wiki na mbona hakukuja siku ya leo? Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona hakukuja? Uko na question mark unajiuliza, mbona hajafika? Na aliniambia tukutane pale church. Haleluya. Wewe hujaitwa na huyo rafiki yako, umeitwa kivyako. Bwana asifiwe. Mbona unapigwa vita lakini haujui vita ni za nini? Haleluya. Na mtu wa Mungu lazima upigwe vita, naye vita inakaanga ni kama imewaka moto. Haleluya. Lakini ukisimama na Bwana unasikia raha, kwa sababu hiyo ndiyo vita ya kiroho. Bwana asifiwe. Unakaa tu ukiwa ndani ya Bwana, naye unajua mwenyewe ako pamoja na wewe. Haleluya. Mtu aseme amen. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie leo kuna neno. Mwambie kuna neno leo. Neno la uzima wa milele. Bwana asifiwe. Usimuogope. Haleluya. Kwa nini unamuogopa? Haleluya. Kwa nini unamuogopa huyu rafiki yako? Bwana Yesu asifiwe. Unajua naongojea wale wanaambiwa wakae wasilale. Zile viti zilitengenezwa za watoto. Ukiwa miaka ukielekea 10 unatoka kwa hiyo kiti unakuja pande hii. Sasa ukiona mtu ana hata nishi toka huko, tafuta kiti hapa, viti ni mingi. Ama zimeisha. Zimeisha. Kaa kiti. Tunaona Christine ame, by the way Christine, how are you? Umeokoka, Yesu ni Bwana. Simama hapo tusalimie hivi tukuone. Tunaendelea vizuri. Na tu. Ongea kwa sauti kama ulikuwa umena asubuhi na kama. Amen. Unajua sijasikia. Nani amesikia? Wewe umesikia? Just Add your voice, add your voice. Anaitwa Christine lakini hataki kusema hiyo ingine ya katikati. Naitwa Christine nani by the way? Ya katikati sijuangi. Asu? Asua. Ah, Asua. Kuja, kuja. Eh? Asua. Mwathani Jesu. Hii tumekaa yote. Kwa hiyo miaka yote sijui jina ya katikati, najuanga Christine. Sema vizuri wasikie.
Aswa.
Asua. Asu?
Aswa.
Asua, Asua. Inaitwaje? Spell the word Asua. Answer. A Y S. Niandikie, niandikie. Asua. There is something, kuna kitu nachukua kutoka hapa. Asua. Kuna mtu niliambia hapa. Wale walikuja eh? Ni kesha. Ilikuwa kesha ama wakati wa launching ya wimbo? Kesha. Yes, Ashua, Ashua. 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 Kwa hivyo kwa government wanajua Ashua. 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 Ulitoa wapi hiyo jina? Hmm? Ni ya familia ama ni yako tu ulichukua? Ama ukatoa kwa Facebook? Si ndio? Watu wanatoa Facebook. Si kama Mama Face ulitoa Pendo wa Facebook. Pendo. Na kuna mwingine alikuja hapa tu exactly. Yeah, good. Nimekumbuka. Enda ukae kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hivyo hivyo jina Pendwa, Pendwa tu, endelea kupe. Wewe ni wa kupe. Just imagine unapendwa. Pendwa, pendwa. Pe. Hallelujah. Ai, hiyo jina ni mzuri. Aswa. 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 Nani alikuwa anaitwa Aswa? Kai, kwa nini ule muuji angekuja niambia Aswa inamaanisha nini? Sikupewa revelation ya majina. Kuna wale wamepewa revelation ya maji. Ah. Ashua ni nani alikuwa asali kuitwa kwa familia yenu? So. Sure. Hiyo tutakaa chini usiende. Nikusaidie. Ndio maana uko kichwa ngumu kama huyo soso. Ni kweli? Si ndio? Soso alikuwa kichwa ngumu kama wewe. Ni kweli? Si ndio? Unajua sijui huyo soso. Lakini Kristo ukimwambia chochote anakaanga ako parallel. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini hapa unajua lazima nikurekebishe. Bwana asifiwe. Haya, Susan yuko hapa. Sus, how are you, Sus? Yes. Are you okay? Yeah, just stand up and greet the congregation. Evil. Next round I will talk English. Just good. Yeah. Speak, speak, speak.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
Ni Jumapili iliyo njema, namshukuru Mungu kwa kupewa hii nafasi.
Amen. Amen. Amen.
Nasikia, yani najisikia tu vizuri venye niliambiwa jana sitaingia kazi.
Just evil.
Nikaambia Mungu asante.
Ra. Thank you.
Kufanya kazi kila siku si vizuri, lakini Mungu alisikia maombi yangu.
Amen.
Last Sunday nilipewa off lakini sikuja.
Au kukuja.
Nilienda LD.
LD. Eldoret. Yeah.
So leo nimeamua kukuja.
Sit down, sit down. Yes. Alikuwa LD. Sasa wewe LD unajua ni elder. Mimi nimejua ni Eldoret.
Somea ni sisi na wa Nairobi bana. Yes. Haya. Just see, stand up. Stand up and greet the people of God. Go to congregation. Amen. Yes. Amen. Amen.
Nashukuru Mungu kwa maana amenipigania mwezi mzima, sijakuja hapa, lakini amenipigania kwa mambo mengi, nashukuru.
Amen. Amen. Uh-huh. Amen. Shit, and God bless you abundantly. Yeah, my sister to Fred to Lillian. Just ka start. Okira. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa mbali amenitoa, amenipigania.
Amen.
Miezi 3 imepita, sionekani hapa, lakini kulikuwa na changamoto kidogo, lakini namshukuru Mungu amenipigania.
Mm-hmm.
Last Sunday nilitoka hapa, nilipata changamoto na mzee, lakini nikasema Mungu atanipigania.
Amen. Tutaituisha hiyo. Tunajua ni mpango wa kando. Usijali.
Lakini Mungu amenipigania. Alikuwa ananiambia kila Sunday, enda church, namwambia siendi. Juu unaniambia naenda kwa wanaume. Siendi. Ananiambia enda church, mwambie siendi. Mungu atashuka ndo niende. Na mimi naombea mtu tu kwa nyumba.
Amen. Amen.
Sasa last Sunday akaniambia uendi church, nimwambia nitaenda last next. Akasema sawa.
Amen.
Akasema enda church, sitarudia mambo nilikufanyia tena.
Yes.
Nimwambia sawa, next Sunday nitaenda. Sasa namshukuru Mungu amenipigania, familia yetu iko sawa, lakini mama alipata accident kidogo, lakini sasa ana recover.
Amen. Amen. Apate nafuu haraka kwa jina la Yesu.
Sawa, mbarikiwe.
Sit down, sit down, sit down. Yes. Bwana asifiwe. Praise God. Yes, nafaa kuitikia amen kwa Kisungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sikuzaliwa nikiwa naongea Kisungu na sikuzaliwa nikiwa naongea lugha yetu. Hata ningeongea Kichina, ningepata mama Mchina ningeongea, ningepata baba Mchina King Kong ningeongea tu. Hallelujah. Lakini ni neema ya Bwana imenifikisha wapi? Hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Usijali na yale ambayo unayapitia. Jali ni wapi ambapo unaenda. Hiyo ndio nini? Mother. Usijali yale ambayo unayapitia. Jali ni wapi ambapo unaye. Bwana asifiwe. Maana kila chochote mtu akikuelezea shida ambayo anapitia hapa, kila mtu atakuwa akisema haya, nithuthie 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 nyũmba-inĩ ya baba. Wacha uone. Kwa Mkikuyu unamwambia kwa Mkamba, wewe unajua. Kwa Mluhya ukimwambia utaimba kivyake, si ndio? Matamshi ni mbaya, si unasikia hata yangu ni mbaya. Venye wewe utaimba sio venye nitaimba, lakini message ni mo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasikiaga saliwa kwenu, lakini tembea. Bwana asifiwe. Usiende ukae kwenu upate kazi kwenu, wakisema Wajir, haujui Wajir ni wapi. Haleluya. Bwana asifiwe. Saliwa kwenu, omba Mungu akupatie neema ya kutoka ndio ujue mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kwa biashara ni kwenu, kuoa ni kwenu, kukula ni kwenu. Mother-in-law anajua venye unakula. Haleluya. Ndio maana ukikaa karibu na mother-in-law anakudharau tu, si ndio? Bwana asifiwe. Anakuangalia anasema hawa ndio walini Hawa ndio wale naitwa kijana wangu ndio huyo. Kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie Yesu ni yule yule, hajawahi badilika. Nataka tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21, tuanzie mstari wa kwanza, naye Bwana hatatupigania. Na watoto wanyamaze kwa jina la Yesu. My sister, usijali. Roho ambaye anaye kukupigania anapigana na wewe, unaiona tu, na ni mzuri uione. Isikuwe katika giza uone kitu ambayo inazungumza na wewe. Haujui hata ndoto ikikutokelezea, haujui ni nini ambayo inakupiga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana madhabahu ya kwenu inaweza inuka wakati ule ambao umempokea Kristo. Watu wa kwenu hawako wanajua mambo ya Kristo, lakini wewe umetokelezea, umekuja ukiwa uko na moto ambao sio moto wa kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unampokea Kristo, achana na madhabahu ya kwenu. Wakati ambapo umempokea Kristo, achana na mambo ya huko kwenu. Sasa fuata huyu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, maana ndiyo mkombozi wako. Haleluya. Haya, my sister, how are you? Ule unisalimie hivyo. Hata huwezi fikiria kama na angekuja leo. Amen. Amen. Haleluya. Mpigie makofi mazuri. Wewe ukijua ule dada utajua usuli wa kumtafuta Bwana. Kastori ule dada, hata wewe mwenyewe unaweza kuza machozi. Achana na ya huyu. Achana na ya huyu. Sio? Ule apeana kastori, hata mtaja mambo ya huyu, mrudi kwa ule. Bwana asifiwe. Maana ya yule ndio moto. Ya yule ndio moto. Zaidi ya moto. Huyo afadhali huyo anatumika tu. Anajua kile ambacho kinampiga ni kitu gani. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuvunja hayo maagano sana tukajua. Sasa hiyo nilijua tu lazima itamkimbisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tuamini Mungu, madhabahu haya itakutetea. Mtu aseme amen. Madhabahu haya itakutetea na itakupigania katika lesi ambao hata wewe hautawahi, ama labda umeenda makanisa hujawahi pokea kile ambacho utapokea kupitia haya madhabahu. Mtu aseme amen. Haleluya. Kitu ingine ya pili, chairlady na chairman, fadhali niwaambie mapema, chuanga washirika wenye wako wapi hapa. So nasikia ule dada si, ni auntie ama ni sister? Sister, auntie. Unasikia auntie anapigana na yeye. Angekuwa wasimu hiyo kanisa ingemsaidia. Tuseme ukweli, tusaidiane. Si wasimu ilikuwa imeingia? Si wasimu ilikuwa imeingia. Na ilikuwa mara ngapi? Mama yake na ye, hiyo kanisa ingemsaidia. Halafu nasikia hizi makani, naomba hii madhabahu ipige yeye. Fungue yeye. Ndio, yeye hakuna mambo mengine tutaomba. Madhabahu imfungue yeye ajue. Na ni kweli mahali alienda huku ni pahali pazuri. Hatutumikii miungu, tunatumikia Mungu mumo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini niseme wale watu ninaona wanakuja hapa, mtu anakuja ninamuombea anaenda, si ndio? Akienda anapatwa na jambo, unaona anarudi kuanza kufikiria ni wapi ninaweza saidika, mtu anaweza nisaidia, ni mchungaji gani anaweza nisaidia. Tuseme example, kuna katoto kalikufa hapa. Kuna katoto niliombea, kalikuwa kamefura mwili mzima na kakapona. Kalipopona, yule mwenye alikuwa amemruhusia ile uchawi tena akamfuata. Bwana asifiwe. Bahati mbaya kakakufa. Hata wale wakachashikwa. Hako moja. Hata wale hawajawahi shikwa, ni wiki mbili zinaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Tukienda kuomba tumkumbuke huyo, washike huo mwili, haukuwa na hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini aliyefanya hivyo ako na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana dada yetu Karen alinipigia, ni jana ama ni juzi? Jana asubuhi akaniambia haki waombee, sababu huko mahali, si wewe unajua mahali umetoka. Bwana asifiwe. Si unajua ile familia mahali umetoka, jielewe ukiwa hapa. Usikie ile familia inasema wacha tuone bado ako ni kadogo, hako ni kadogo, wacha tuone venye kutaenda. Unasikia mpaka jamaa anaanza kufikiria habari ya kuuza samba yapeleke mwili nyumba. Chuana na marafiki. Ukiwa mahali hapa, Bwana asifiwe. Wewe sio mtu wa kusema hiyo kanisa nitaenda mara moja, nitaenda kanisa, hautakueleweka. Hiyo wimbo iko sawa hiyo. Eleweka mahali ambapo natoka na mahali ambapo naenda. Unaabudu wapi? Unamtumikia Mungu wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So kwa hivyo chairman na Jeredi, mjue washirika wenu wa hii kanisa. Usije ukapakwa matope na usije mtu akaongea vibaya kuhusu haya madhabahu. Mimi ukasirika haraka, nitakuombea na nikwambie mimi sijui. Hata akikuja hapa sikujua, Mungu si ndiye alimleta hapa asaidike. Na mbona unapaka haya madhabahu hayana hatia? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Soma kama umefika hapo kwa jina la Yesu Kristo. Ukianzia mstari wa kwanza. Si watoto wamekunywa uji na mbona wanasumbua? Utulie kwa jina la Yesu Kristo.
Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa kwanza.
Ehe.
Kisha nikaona mbingu mpya
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari. Nami nikauona mji ule mtakatifu
Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu.
Yerusalemu
Toa hiyo eko.
ikishuka. Nami nikaona mji ule mtakatifu
Nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu
Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni,
ikishuka kutoka mbinguni, umewekwa tayari kama bi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe.
umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Kana utabarikiwa na Bwana. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Huyu ni Yohana wakati aliona mbingu venye kunaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nchi ya kwanza ilikuwa na matatizo. Bwana asifiwe. Kama jinsi ambapo unapitia magumu mpaka unaanza kuitana ukitafuta marafiki ya wakusaidie. Hiyo nchi ilikuwa hivyo. Nchi ambao walikuwa wanapigana kila wakati, wanapigana, hakuna amani. Hiyo nchi ilikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Wale watu ambao katika hiyo nchi, kama jinsi ambapo watu wa kweli wanasikia ya kwamba uko na tatizo, hawawezi sikia kukusaidia. Hiyo nchi ilikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Ya kwamba hata hivyo ni wakati ambao wa kulonji wimbo, wakati ule wa kulonji wimbo, ukitafuta marafiki hawakusaidia. Hiyo nchi ilikuwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba hata mahali ambapo unakaa kuna watu ambao hawakutaki, hawataki kusikia ya kwamba unaitwa mtumishi, unaitwa mwimbaji, unaitwa sijui ni apostle, hawataki kusikia. Hiyo nchi ilikuwa hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini wakati ule ambao ya kwamba umeng'ang'ana vyote, neema imekushukia, ndio wanaanza kusema alikuwa wa Mungu, na kweli hatukujua ya kwamba alikuwa akona upako na alikuwa na neema. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Yohana aliona mbingu mpya ikishuka kutoka mbinguni. Ile ya kwanza ilipitwa na wakati. Haleluya. Ile ambayo ilikuwa na magonjwa ya kiukimwi, kansa, ikaisha. Haleluya. Sasa akaona mbingu ikishuka ikiwa imeremeta, imetengenezwa, imewekwa tayari. Haleluya. Na kila mmoja alikuwa Ile dunia ambayo ilikuwa imepitwa na wakati, akaona mji mpya ukimeremeta, ukitengenezwa vizuri. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya. Maana yale aliona katika ile nchi, yale aliona katika ile dunia hayakuyaona tena, maana yalioshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Mstari wa 3. Nikasikia sauti kubwa
Nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha Yesu ikisema, tazama, tazama maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu,
kutoka kile kiti ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani
naye atafanya maskani, naye atatengeneza maskani pamoja na wao.
yake pamoja nao.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo Yohana alikuwa mtakatifu, ndio Mungu aanze kumuonyesha maono. Hata wewe si ukae mtakatifu tu, Mungu akupatie maono. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ulitangaza vita wakati uliokoka na ukasema tumejuana na Kristo. Sasa hakuna siku vita itaondoka. Haleluya, haleluya. Si kama ya Israeli na gani? Na imamu ama ni gani? Palestina. Si ndio? Palestina walienda wakajiona wako na nguvu, wakaenda kugusa Israeli. Na Israeli ni Israeli, nchi ya Mungu. Haleluya. Iko na techniques zote. Wakirusha angani, hawa wanapitia chini. Bwana asifiwe. Wakifikiria wamewashinda, wanawaongojea, wako pamoja na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sababu ya nini? Hatuko ready katika vita. Tunapigwa vita kwa sababu haujui. Unapigwa kwa sababu ya neema ambayo Bwana amekupatia. Unapigwa kwa sababu Roho Mtakatifu anakufunulia. Bwana asifiwe. Unapigwa kwa sababu wewe mwenyewe hauko ready. Ile madhabahu ya kwenu inakupiga, ile madhabahu ya kwenu inaongea. Haleluya. Hakuna siku mbao wewe mwenyewe umenyamazisha hii madhabahu. Bwana asifiwe. Maana hii madhabahu ilikuwa inaoa na kuoana. Haleluya. Hii madhabahu ilikuwa inashika pesa, lakini hizi pesa zinaenda tu. Haleluya. Lakini wakati ambapo ulijuana na Kristo, haukujuana ukiwa uko standby, ulikuwa unajuana na Bwana ukiwa wewe uko 50-50. Bwana Yesu apewe sifa. Juana na Kristo. Haleluya. Salimia mwenzako, mwambie wewe umejuana na Kristo wewe. Mwambie umejuana na Kristo. Ama unatudanganya hapa. Ndio naona mtu tukiimba praise and worship, watu wengine ako hivi. Yohana hakuona hiyo maringo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliona hiyo maringo. Ukiona mwingine anarukaruka turuke, halafu dakika ya mwisho pride inaingia. Huyu mtu anasema nini? Ati turuke namna gani? Haoni mimi ni mnono, haoni mimi ni mwembamba. Haleluya. Hiyo uembamba wako peleka kule mahali unaendanga. Hapa ni kwa Kristo, hapa ni kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila wakati wewe unafurahia, maana mbingu mpya inapokushukia, neema ya Bwana inapotembea kwako, hautaiona tena hiyo siku. Hiyo siku ndio itakutembelea, hautaiona kesho. Tuwaseme amen. Haleluya. Ndio maana unaona mtu anaingisha malingo. Wengine wanakujanga sababu ya kuchokora. Haleluya. Hiyo kanisa inakaaje? Ni kanisa. Ona kanisa, wacha kuona. Wacha kuona kanisa. Wacha kuona watu. Ona Mungu. Haleluya. Mtu amekuja kwa sababu ya kuangalia. Haleluya. Ukiona Julius anaanza kuvunja maagano. Hajui hata yeye Julius hajui ni nini anavunja ya kwao. Lakini hata wewe unasema, "Ai, na huyo mzee ako na shida." Haleluya. Bwana asifiwe. Mzee mahali alitoka. Na shida ziko. Bwana Yesu apewe sifa. Haujajiangalia wewe mwenyewe mahali umetoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana unasikia ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ulitengenezwa kama bi harusi. Bi harusi akienda kupambika na ule ambao sijui ni nani. Haleluya.
Mko hapa? Kuja. Haleluya. Bwana asifiwe. Naongelelea familia. Bwana asifiwe. Hawa wakienda, huyu akienda, akianza kujitayarisha na huyu ajitayarishe pande hii. Sasa huyu atarukaruka, ataanza kujitayarisha, ataanza kumaji, ataenda kumaji aje. Maana